Msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu ya Baba Mwenye Nyumba, nikukaribishe tena kwenye sehemu ya 28 ikiwa ni mwendelezo wa simulizi yetu hii. Unaweza pia ukaipata simulizi hii kupitia YouTube. Hakikisha una subscribe kwa hendo ya Nelly Brain au NB Channel. Karibu. Tuliongea mengi sana mimi, mama na rafiki yangu Jeni. Kisha Jeni aliniambia nisiwaze wala nisiwe na wasiwasi wowote. Ilibidi Jeni aage na kisha nikamsindikiza mpaka tukatoka nje ya geti wote. Tulipofika nje, Jeni aliendelea na kunisisitiza kuwa nisihofu, nisifanye wala kufikiria kufanya kitu chochote kibaya, na kuwa yeye yuko pale kwa ajili yangu. Kuhusu wazee kule kijijini pia tusiwaambie, ila tu taarifa ya ujauzito itabidi tuambie, japo sio kwa sasa, tusubiri kwanza tuone hali itakavyokuwa. Kiukweli Jeni alinitia moyo sana na kunifariji kiasi cha kuhisi kuwa tatizo alikuwa kubwa kihivyo. Basi bwana, tuliagana na kisha Jeni aliondoka zake, na ukumbuke sasa hivi alikuwa akiishi kwake na mchumba wake, na kazi za ndani alikuwa ameshaziacha, hivyo na yeye alikuwa mjamzito. Basi nilirudi mpaka ndani, kisha tukawa tuko pale na mama tukimsubiri baba arudi. Haikupita masaa mengi ndipo baba naye alikuwa ameshafika akiwa na Josefu. Nilitoka kwenda kuwafungulia geti, kisha wakaingia ndani. Jose alishuka kwenye gari huku akiwa amevalia sare za shuleni kwao, maana baba alimfuata wakati wa masomo, hivyo alimkuta akiwa darasani, ndio maana alikuwa bado na sare za shuleni. Tulisalimiana na Jose bila kinyongo chochote, na kisha Jose kwa kunong'oneza aliniuliza kwani kuna nini kimetokea pale nyumbani kilichofanya mpaka yeye afuatwe shuleni. Ilionekana baba hakuwa amemweleza Jose kitu kilichokuwa kimetokea pale nyumbani. Kwa kulijua hilo na mimi nilijifanya kama sijui, sababu sikutaka kuyavuruga mambo. Basi Jose naye kwa kuwa alikuwa ni mtoto mwenye nidhamu na aliwaheshimu sana wazazi wake, hivyo hakutaka kuhoji sana. Kisha baba akamwambia akabadilishe sare za shule, kuna mahali wanaenda yeye, baba na mama yake. Basi na yeye alifanya hivyo, kisha na mama naye akajiandaa, wakaondoka wote na kuniacha peke yangu pale nyumbani. Lakini mama aliniambia nisiwe na hofu wala nisifanye kitu chochote kibaya. Basi waliondoka na kuelekea hospitalini ambako walifanya vipimo vya damu, na Jose alitakiwa kurudi shuleni siku ile ile. Hivyo kabla ya majibu kutoka, baba alimrudisha Jose nyumbani akavaa sare zake na kumsindikiza mpaka stendi, na Jose alirudi shuleni. Kisha baba akarejea hospitalini ambako alipofika tu alipewa taarifa kuwa mama alikuwa amelazwa hodini sababu alipoteza fahamu. Na baba alipofuatilia kwa daktari, ndipo daktari alimwambia kuwa majibu ya vipimo walivyofanya yametoka na yeye, yani baba na Josefu wako safi, ila mama amekutwa na virusi, hivyo ndio imemshtua na kupoteza fahamu. Kwa hivyo imepelekea kupumzishwa hodini, lakini asijali, kila kitu kitakaa sawa, maana atazinduka na ataruhusiwa kwenda nyumbani. Kweli kama daktari alivyosema, mama alizinduka na wote na baba wakarudi nyumbani. Mama alikuwa ameshalia mpaka machozi yameisha, hivyo alibaki tu na kwikwi. Tukawa na kazi ya kumbembeleza wote, mimi na baba. Moyoni niliwaza na kusema kuwa huu ugonjwa ni kama umetuchagua, maana na sisi yani mama na mimi tulikuwa tumezidi sana, pengine ndio maana Mungu ameamua kutufundisha. Hivyo kwenye ile familia mimi na mama tukawa tumeathirika na virusi vya ukimwi, ila baba na mwanae Josefu wao wakawa wamenusurika na balaa hili. Baba alisimama na kusema kuwa haya makosa sio ya mtu mmoja, ni yetu sote, hivyo hakuna wa kumlaumu na kuanzia sasa haina budi tukubaliane na hali ile, na kwa pamoja tuone ni jinsi gani tunaweza tukaanza maisha mapya huku tukiishi na zile hali tulizokutwa nazo. Aliendelea kusema, na kwako Ana, haina haja ya kuondoka hapa nyumbani, utaendelea kuishi hapa nyumbani na tutakuhudumia kila kitu, kama kujifungua utajifungulia hapa hapa, na maisha inabidi yaendelee. Yote yaliyotokea yametokea kwa sababu na yanabidi yabaki kuwa siri ya familia, hakuna wa kumlaumu. Yote kwa yote tumshukuru tu Mungu kwa yote yaliyotokea, maana hatuwezi jua, pengine ndio Mungu ameamua kutuadhibu kwa namna hiyo. Hivyo yote ni heri tu, maisha inabidi yaendelee. Basi usikose kufuatilia episode za mwisho kabisa kuelekea simulizi yetu hii ya Baba Mwenye Nyumba. Hakikisha unanifollow na kusubscribe channel yangu ya YouTube at Nelly Brain TZ au Nelly Brain au NB channel ili uweze kupata episode za mwisho zinazoelekea katika simulizi hii, lakini vile vile uweze kupata simulizi nyingine mpya nzuri inayotarajiwa kuja hivi karibuni. Asante sana.